Hey, hey. Fred amekasirika. And ukisikia the speech of the speeches from Fred, anaongea ukweli, anaongea kwa uchungu sana. Anaongea kwa uchungu sana, my friends. Na mimi nimejaribu kumpigia, niliongea tu na yeye kijana akasema, niliongea tu na yeye jana akisema atanipigia. But hakupiga. Sasa namjaribu kumreach out, it's not going through. Kitu ambayo Fred amesema, amesema kitu ambayo iko na fact. Amesema kitu cha kweli kabisa. Na nilimwambia from the beginning, usiingililie kwa hii case. Usiingililie. Usiingililie. Lakini naona Wambui anamsukuma sana. Wambui, stupid, pumbavu. Don't push Fred. Fred is a government official. Fred anafanya kazi kwa government. Na government ajui ya Trukei ni nani. Government ajui ya Trukei ni nani. Hata akaenda kujielezea. Who is Trukei? Si kwa baya. Lakini we need to speak the reality. Fred, instead of talking too much, switch off your phone. Disappear. Enda kazi. It is not a matter of talking too much now. Umeongea kwa uchungu, tumesikia. Na nimekuonea huruma zaidi ya watu wote. Kweli umesema. Kama kuna kitu wanakuficha kwambie. But mimi sidhani kama Dave anaweza kuficha. Vitu ambazo Dave anafanya ni real. Very real. Sasa mimi sijui kama kuna kitu anakuficha. Director Jay will come clear and tell her where he is. Because haitakuwa kila mara anatumia Dave voice note, mara ameenda nyumbani atoka akajalala, tena ametoka tena. Hiyo hatutakubali. Hatutakubali. Director J, wherever you are, get out. Fred is going to lose his job because of you. And he's going to lose it. Akiendelea na hiyo kesi ya gavana sijui Junior, he must lose his job. He must. Na nilimwambia jana kwa phone, you must. If you are not going to lose it, then you are going to get transfer. If you're not going to get transfer, then you are going to get suspension. Suspension is a sign of losing your job. So, kuwa makini, linda kazi yako, you should know what you are doing where it's necessary. Fred, get me right. Nimeongea na wewe kama rafiki yako. Na there's no need of kukasirika. Umekasirika lakini it is so much emotional. That's a personal message. Hata umesema you are going to lose your job. I'm going to lose my job kwa sababu hii kazi ya kijinga. In fact ni ujinga. Kwa sababu gani? Wacha nikwambie kwa sababu ni ujinga. Mwenye mnatafuta amewasha gari garage. Mwenye mnatafuta alienda nyumbani. Mwenye mnatafuta alitumia Dave voice note. Sasa hamjui yako wapi. Na to make it worse, mna track devil. Tangu lini? Mimi nimesongea na wewe. Mimi nimesongea na wewe, lakini mimi nikisema kitu lazima ifanyike. Ukiendelea na hiyo case, three things is going to happen for you. Number one, transfer. Number two, suspension. Number three, losing your job. Ndio maana nilisema after this year Fred loses his job, mutamsaidia na nini? Mutamsaidia na nini? Dave atakuja tu aseme tu pale, "Oh, we are very sorry." Dave, hiyo my friend utakula matusi. This year Fred alose kazi yake alafu kuja useme online you are sorry. Wewe hiyo mafans watatoka na wewe. Hata kama umependwa venye umependwa. Wewe senior my friend. Watakutusi. Sasa kuwa makini, Give Fred easy work, do what is necessary at the right time. Otherwise, let's meet to the next episode. I'm coming again with this matter, with this scenario. I'm confused.